Tatizo limo ndani ya nyumba yake, anauza hapa anakwenda nunua kwengine, mwisho anaambiwa mume wangu tukatafute pahala ambapo hawakai watu. Wapi? Na mume kashachoka kwa ugomvi wa huyo bibi na kumkosa hawezi. Baba, kuna watu tayari wamesharoa, kumkosa hawezi. Na akiambiwa kwamba mkeo ana tatizo la ujeuri na kibri na jeuri ya mdomo anayo, oh, mke wangu hafanyi hivyo, lakini ye mwenyewe anajua wazi anampata, lakini kesha kuwa anamwogopa. Lakini wakumbuke, alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, siku ambayo vinywa vitafungwa. Sasa Mungu atazuia vinywa, kwa sababu vinywa anavijua wazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vinywa ni katika sehemu ya uadui. Vitasemeshwa viungo na miguu itakuwa ndiyo ushahidi kwa sababu yale ambayo watu walioyachuma. Hivyo ndio itakavyokuwa. Mdomo Mwenyezi Mungu anauzuia kabisa. Kwa nini auzuie mdomo? Kwa sababu tayari mdomo unaweza ukatamka jambo ambalo halina ushahidi, jambo ambalo halina ukweli, jambo ambalo atajitetea mtu kwa sababu ya midomo yao. Lakini Mwenyezi Mungu anazuia mdomo. Je, leo wanawake wangapi washawagombanisha wake wenzao? Wanataka lazima mke mwenziwe aachwe, na anafanya juu chini aachwe, na mpaka anasema sana pita, yule ataachwa, labda simie, labda simie, yule hakai. Utakaa wewe fisadi, utakaa wewe tu, yule hakai, labda simie, ende juu nipite chini. Basi kumekuwa kuna ndege za kivita hizo, balaa nyingine zinapita juu, wengine watu wanapita chini, una balaa. Haya ndiyo maafa ambayo hivi sasa hivi yametukuta mabwana. Watu hivi sasa wamekuwa hawana heshima, hawana vyeo, hawana raha ya kutumia mali zao, hawana raha ya kukaa na jamaa zao. Wengine wameshawakimbia mpaka mama zao. Hii ndio inatisha kabisa. Mama yako mimi siwezi kukaa naye, ananifanyia kichefuchefu. Huyu mama yangu leo tena wallahi ukiambiwa unauma hivyo, yani sijui nakuwaje. Mwenyezi Mungu atunusuru na balaa hili. Yani unakubali hivyo tena 100%. Sasa nifanye, unamuuliza yule, sasa nifanye nini na mama yangu? Mhamishe. Nimpeleke wapi? Ingewezekana ungempeleka mbali kidogo, maana ukimweka karibu itakuwa kutwa yumo humu ndani. Sasa nataka ungemweka mbali tena, alafu nampelekea michele, sukari nani, na sisi tunakwenda kumtembelea, ujue kama huyu bado ni khabithi huyu. Wako watu namna hiyo wanafanyiwa namna hiyo. Kwa hiyo wako wamekuwa hawana raha hivi sasa kwa sababu ya watu ambao wameingizwa na watoto wao kwamba ndio wake zao, lakini wana silaha ya mdomo tayari, watu majeruhi.